Tusalie humo humo siasani ambapo gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga amesema viongozi wa eneo la Mlima Kenya hawatoshurutishwa kumuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kahiga amesema sio rahisi kuwashawishi wakazi wa eneo hilo kumchagua Odinga kwani hawana uhakika na mpango wake wa kustawisha taifa.
Hisia zilisheheni mwishoni mwa juma wakati viongozi wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto walipomsimanga mpinzani wake mkuu Raila Odinga. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, viongozi hao walidai haitakuwa rahisi kuwashawishi wakazi wa kaunti hiyo kumuunga mkono Odinga.
Narration imeonekana. Wewe ukitaka kujua the history of Kenya, fuata baba. Ukitaka kujua mahali Kenya inaenda, fuata hii mwanaume. I think that is all we want to say. Na zinaonekana, it is clear because even me, baada ya mimi kuongea na yeye na kumwambia Nyeri tunaenda hivi, alikaa siku mbili na ilikuwa tu ni anaenda kidogo anarudia historia. Sasa
Maoni ya Kahiga yakionekana kuwalenga viongozi ambao wanajaribu kuwashawishi wakazi wa eneo la Mlima Kenya kubadili msimamo wao kuhusu Odinga.
Pokea sifa, pokea sifa.
Maoni ya Kahiga yamejiri juma moja baada yake kumhimiza Odinga kutoa ahadi za kuaminika kwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya.
Hao wananchi wamekaa pale, Wakikuyu watoka Mlima Kenya, wanataka kusikia what is there in your government for them. Wanataka kujua ni nini iko huko. Hata mimi nataka kujua. We have listened to history na tunajua, but we want to know, ukipewa serikali, je, what do you have to offer us for our 500 votes, 500,000 votes? That is key. Hii hadithi ingine, oh, ilikuwa yes we want security, tunajua utatupa. We want you to focus and tell us, je, nyinyi watu wa Mlima Kenya, mimi nikichukua serikali, don't tell us about deputy president. Hiyo ni kitu kidogo, kitu kidogo, deputy presidency. Tumeona hata wale wamepewa, what have they done with it?
Na huku wandani wake wakionekana kumsuta Odinga, Ruto alichukua mwelekeo wa maridhiano akiwahimiza Wakenya kumuunga mkono chini ya ajenda ya maendeleo.
Tuondoe siasa ile na tabia ya kuzuia Wakenya waende sijui sehemu hii sehemu ile. We all are brothers and sisters of one great nation called Kenya, and I agree with the leaders that we must make it possible for us to live in harmony, all of us as the citizens of Kenya. Na tuwaulize viongozi wote wakubali Wakenya watembee kila sehemu ya Kenya, kwa sababu sisi ni ndugu moja wa taifa moja, taifa letu la Kenya.
Ziara ya naibu rais katika kaunti ya Nyeri imejiri juma moja tu baada ya Odinga kuzuru kaunti hiyo. Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab Said.